Babu Zaka, assalamu alaikum.
Kale kama mtu kajanja kale yule Mkolombia anipa raha sana yule mzee. Mkolombia anipa raha naangalia vitu kwa Ah, habari bwana.
Navarro Franklin. Safi kabisa, habari ya Zanzibar?
Bwana Arafat vipi bwana, mmoja kutuchunguza chunguza sisi? Oye Arafat vipi bwana, mnakuja kutuchunguza chunguza? Karuka ruka. Katua. Huku huwa wailishi huku. Naam.
Babu Zaka, kwanza tupo hapa na timu inaendelea na maandalizi yake kuelekea robo finali ambapo mnakutana na Singida Fountain Gate kwenye michuano hii. Tuzungumzie kwanza maandalizi ya timu yenu yakoje na yamefikia kiwango gani kuelekea mechi hizi?
Ya, kwa asilimia kubwa yanaenda vizuri, mambo mengi yameshakamilika, lakini tuko kwenye kukamilisha vitu vingine vingine vya kiufundi na vya kiutawala kuelekea mchezo. Tuna mazoezi leo, tutakuwa na mazoezi kesho Jumapili, lakini pia tutakuwa na mazoezi Jumatatu asubuhi siku ya mchezo. Sisi huwa tunafanya mazoezi mpaka siku hiyo, na baada ya hapo ndo tutasema kila kitu kiufundi kimekamilika, tusubiri mambo mengine ya logistics na nini, lakini kwa sasa tunaendelea na mazoezi kama kawaida.
Sawa, kikosi chote naona full mkoko kipo hapa, lakini nyota mpya Franklin Navarro naye ameungana na wenzake hapa katikati. Alipatwa na homa kidogo, tunaweza tukasema labda kwa sababu ya hali ya hewa, labda hali yake pamoja na kukopi mazingira imekuwaje?
Ya, amepumzika. Ilikuwa ni mostly uchovu tu, yani kwamba alikuwa na uchovu mwingi, mwili umechoka sana kidogo na mafua hivi kidogo, akapumzishwa tu, lakini sio kwamba alikuwa hawezi kuendelea, lakini kulikuwa hakuna haja hiyo sana. Tunataka tuoneshe watu, kwa sababu watu wakisikia mtu Colombia, wanataka kuona huyu Colombia ana nini, kwa hiyo tuwaonesha kile kwamba ni hivi hapa alivyo navyo, alafu baada hapo ngoja aanze program rasmi ya mechi, kwa sababu siku ile alicheza hata hajafanya mazoezi na wenzake kwa ajili ya mechi, umeona eh? So ndio maana kwenye ile mechi aliachwa, lakini baada ya hapo anaendelea na wenzake, kwa hiyo kila kitu kiko vizuri.
Tumeona taarifa ya nyota Idris Ilunga Mbombo, mmeachana naye kwa wema, na tuseme kwamba Franklin Navarro ndo mbadala wake kwenye usajili ama bado kuna wachezaji wengine?
Ya, kwa sababu ukiangalia kwa nafasi ambazo Navarro anacheza, Navarro anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji au mshambuliaji. So akiwa kama mshambuliaji anaweza kusimama hapo. Lakini wakati mwingine anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, nafasi ambayo Mbombo alikuwa hachezi. So sio moja kwa moja, lakini inaweza ikawa au hivyo inacheza hapo katikati katikati hapo. Lakini kwa maana ya nafasi tumepata mtu wa kuziba hiyo nafasi kwa sababu siku ambayo akicheza kama mshambuliaji maana yake automatic atasimama kwa nafasi ile ya Mbombo. Tunamshukuru sana Mbombo, ni shujaa wetu kwa kipindi cha misimu miwili iliyopita. Kwa ujumla ukiangalia Mbombo ndio mfungaji bora wetu. Amefunga goli 17. Kwa hiyo ametufanyia kazi na tunamshukuru sana.
Sawa, labda mwalimu Yusuf Adabo pamoja na Bruno Ferri ukizungumza nao, labda maandalizi yao kuelekea katika mechi hii dhidi ya Singida, wao wanasemaje kama benchi la ufundi?
Wao wana concentrate na mazoezi tu. Wao hawafanyi, sio watu wa kuongea ongea sana. Wanafanya mazoezi, wanaandaa timu zao na wanashukuru kwa sababu wachezaji wengi waliokuwa majeruhi wamerudi kwenye timu, so kikosi kimeongezeka. Jambo zuri na wanafurahia hilo.
Na hali ya Abdalla Khairi Sebo, mtoto wa nyumbani hapa visiwani Zanzibar, pengine labda mashabiki walitarajia kumuona akihudhuria kwenye mechi hizi, ama hali yake inaendeleaje?
Sebo hayupo kabisa na timu kwa sababu majeraha yake ni marefu sana, yanaweza kumweka nje kwa hata mwaka mzima. So au miezi 9 hivi, unajua ACL mtu anakaa sana nje. Kwa hiyo ndio maana tumemwacha tu apumzike, na atakapopata nafuu atajiunga na timu.
Bwana msemaji wa Singida nikizungumza naye anasema kwamba Azam ndio wanyonge wake kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, na anasema Francis Kazadi bado anawahitaji sana Azam. Labda kwa upande wako unaweza kumwambia nini Masanza?
Ya, anasema sahihi kwa sababu msimu uliopita tulifunga hapa na magoli yote alifunga Kazadi. Kwa hiyo yuko sahihi. Acha na sisi tucheze hii mechi, kama tutashinda tutakuwa tumebadilisha hiyo, lakini kwa sasa anakuwa yuko sahihi kila atakachosema kwa sababu ndio mshindi.
Zaka, wewe ni kocha, tukiachilia mbali usemaji, lakini pia wewe ni kocha by profession. Kwa upande wako mashindano haya ya Mapinduzi ya msimu huu 2023-24 utofauti wake uko wapi na mashindano mengine kwa namna ambavyo umeona upinzani wake, ushindani kwa ujumla?
Kwanza uwanja mzuri ni tofauti na mashindano yote yaliyopita. Haijawahi kuchezwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwenye uwanja mzuri kama sasa. Hilo tunaipongeza serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rais Ali Hussein Mwinyi Dokta. Lakini hata kiufundi mambo mengi yamebadilika sana, kwa sababu unaangalia Hatua ya makundi imepita, hakuna timu iliyoshinda mechi zote. Unafahamu eh? Lakini miaka mingine watu wanashinda mechi zote. So maana yake nini? Kwa nini washinda mechi zote? Kwa sababu kuna ushindani wa kutosha. Kwa hiyo hiyo nyingine imebadilika na nadhani inatoa picha nzuri sana.
Labda mashabiki watarajie nini, pamoja na kwamba dirisha la usajili pia liko wazi na tumekuwa tukiona timu nyingi zikisajili baadhi ya mastaa kutokea hapa visiwani Zanzibar. Baada ya mashindano haya, labda tutarajia Azam FC wakipata ingizo lolote jipya au mpaka sasa hivi bado hamjaona?
Sisi hatutegemei mashindano kusajili. Kama tutapata nafasi, kama kuna mtu tunaongea naye au nini, tutamsajili tu. Kwa sababu dirisha haijafungwa. Ni hadi lifungwe ndio unanyamaza. As long as dirisha liko wazi, tutasajili wakati wowote.
Na maendeleo ya goalkeeper mpya?
Hana shaka ni kipa mzuri, anaendelea vizuri. Ni kwamba tu alikuwa hajacheza siku nyingi kwao. Kwa sababu tangu alikuwa anacheza El Merreikh. Tangu acheze mechi za kufuzu kwenye ligi ya mabingwa kwenda hatua ya makundi, hajacheza tena mpaka sasa. So ana muda kidogo wa kufanya mazoezi, lakini kipa mzuri ambaye hatuna shaka naye.
Hamna mashaka naye. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.